Mimi ni mtu ambaye nina take risk. Ninajaribu biashara ambayo nikiona inaweza kufanikiwa naingia. Tofauti na watu wengi ambao wanaogopa kuingia kwenye biashara.
Kama ulivyotoka kuisikia hiyo kauli ya mfadhili wa klabu ya Young Africans Ghalib Said Mohamed, hiyo kauli nataka tujaribu kuitazama kwa muktadha wa kile ambacho kimekuja kutokea, kwa maana ya yeye kupewa tenda ya kujenga uwanja mpya wa klabu ya Young Africans wa Kaunda katikati ya jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa uhalisia unaweza ukausikia mwenyewe kwenye kauli ambayo GSM ameitumia kwamba yeye ni mtu ambaye ataweza kutake risk kwenye biashara katika namna ambayo sio watu wengi wanaweza kufanya. Sasa hii kauli ina uhusiano gani na yeye kuwa ni mtu ambaye amekwenda kubeba tenda ya kujenga uwanja mpya wa klabu ya Young Africans? Uhusiano uliopo ni kwamba kwanza, kujenga uwanja ni risk, lakini pia kujenga uwanja ni biashara. Yaani vitu vyote viwili ambavyo vimetajwa kwenye kauli ya GSM vina uhusiano wa moja kwa moja na ujenzi wa uwanja mpya wa klabu ya Young Africans. Kujenga uwanja wowote wa mpira duniani ni risk, lakini pia ni biashara. Ni risk vipi? Ni risk kwa sababu kuna fedha nyingi sana ambayo inabidi uitangulize kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi kama huu unasimama. Yaani tunasema upfront cost, gharama za kutanguliza ili uweze kusimamisha mradi kama huu wa ujenzi wa uwanja ni gharama nyingi sana ambazo inabidi uzitoe. Lakini inapokuja risk ni kwa sababu pia huwezi kujua ni kwa kiasi gani return of investment ambayo umeifanya itakuja kufanikiwa mwisho wa siku. Yaani uhatari wa kuweka fedha nyingi kwa wakati mmoja kwenye mradi mkubwa kama ujenzi wa uwanja ni kwa sababu uhakika wa kuweza kukipata kikamilifu kile ambacho unategemea kukipata mara baada ya ujenzi pengine kukamilika, huna uhakika nao. Na ndio maana mwisho wa siku nitatoa tu mfano wa club kama Barcelona. Barcelona wamejaribu kuboresha tu uwanja wao wa nyumbani, lakini mwisho wa siku hiyo imepelekea kuwafanya wao washindwe kuuza wachezaji. Hiyo imewapelekea wao kuuza wachezaji kadhaa kwenye miaka ya hivi karibuni. Imewapelekea pia kushindwa kusajili wachezaji wengi tu katika madirisha yaliyopita hivi karibuni, lakini pia klabu kuingia katika deni. Imagine hawa wamekwenda kuboresha tu uwanja wao wa nyumbani, lakini hiyo imewafanya mpaka waingie kwenye madeni kwa wakati huu na wawe kwenye wakati mgumu sana financially, ili tu uwanja ambao walikuwa na ukarabati uweze kukamilika. Imagine. Na huu ndio uhalisia ambao mara nyingi pia huwa unatokea, kwa maana kwamba unaweza ukawekeza pesa nyingi upfront kwenye kuhakikisha kwamba huu mradi unakwenda kwa haraka na unasimama, lakini mwisho wa siku kwa sababu ambazo zinaweza zikawa nje ya uwezo wako, unaweza ukajikuta pia unaingia kwenye madeni ama unayabeba madeni ambayo yanaweza kuwa yanaendelea kuingia wakati mradi unaendelea kuusimamisha. Huu ndio uhalisia wa riski ambayo mtu anayejaribu kwenda kuujenga uwanja anakwenda kuingia mwisho wa siku. Lakini upande wa pili GSM anazungumzia kwamba biashara. Je, ujenzi wa uwanja wa mpira ni biashara? Ndiyo, ni biashara. Ni biashara kwa sababu kuna mapato ambayo utayapata mara baada ya uwanja kukamilika. Yaani uwanja utakapokuwa umeshakamilika, wewe kuna chochote kitu, tena sio kidogo, utakipata kutokana na huo ujenzi ambao utakuwa umeufanya. Na kama kutakuwa kuna mazingira mazuri ya kuweza kupatikana kwa watu tofauti tofauti kuja kuingizia mapato uwanja, basi uwanja wa mpira ni sehemu ambayo kwa zaidi ya siku 300 kwa mwaka unaweza ukajikuta una mapato ya uhakika ambayo yanaingia hapo. Lakini haya ni matunda ya baadaye ambayo yanaweza kuja kupatikana kikamilifu endapo utavuka hii hatua ya mwanzo ambayo ni ya kutake risk. Tena pia nikijaribu kurudi kwenye msingi wa risk pia, ukitoa kuujenga uwanja kuwa ni risk, lakini mathalan uwanja umekamilika. Kukamilika kwa uwanja peke yake haimaanishi kwamba gharama za kuendelea kuutia kwenye uwanja zimekwisha. Kuna gharama za kuendelea kuuendesha ule uwanja. Kila mwaka uwanja unatakiwa uendelee kuboreshwa na kuendeshwa kwa kupitia gharama zingine ambazo zinakuwa ni endelevu kwa wakati huo, juu ya zile ambazo zilikuwa zimefanikisha kuusimamisha huo mradi in the first place. Kwa hiyo huo ndo uhalisia, na ni kweli sio kila mtu ambaye anaweza kuja kuchukua risk ya kubeba tenda ya kuujenga uwanja. Ni kwa sababu biashara ya uwanja ni biashara kubwa sana, lakini ni biashara ambayo riski yake ni kubwa sana. Na kitu ambacho naweza nikakuhakikishia ni kwamba ukisema ukauangalie mgawanyo ama mpasuo wa watu ambao walifaidika na walipata hasara kutokana na kujaribu kuusimamisha mradi wa ujenzi wa uwanja, basi uwiano wao unaweza usipishane kwa kiasi kikubwa sana. Kitu ambacho nitawaambia ni kwamba kuwa mmiliki wa timu ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya Uwezekano wa wewe kupata faida kuna muda uwe ni mdogo sana. Yaani unaweza ukajikuta faida unayoipata mwisho wa siku, unaweza ukajikuta unaipata baada ya miaka kadhaa, tena ikiwa inaingia taratibu taratibu, hali ya kuwa kuna gharama nyingi za awali ambazo ulishaziwekeza hapo mwanzo. Kwa hiyo asikwambie mtu bwana, jitoe tu kwenye nafasi ya kuwa ni mtu ambaye unajenga, jitoe tu kwenye nafasi ya kuwa ni mtu ambaye unamiliki klabu, lakini kwenda kuchukua tenda ya kujenga uwanja ni moja kati ya risk zingine kubwa zaidi. Lakini kama ambavyo unaweza kumsikia mmiliki wa klabu Young Africans, hiyo inakuonyesha tu ni kwamba kwa ujumla huyu ni mtu ambaye inawezekana biashara yoyote kubwa na riski yoyote kubwa ambayo kikawaida mfanyabiashara mwingine yoyote anaweza asiingie, basi yeye kwake inaonekana kuwa sio maji marefu na ni kitu ambacho anaweza kakimudu kwa 100% kwa sababu anaamini ana uwezo huo, na ni riski ambayo mwisho wa siku ukitoa kuwa na uwezo, riski ni kitu ambacho inabidi pia uwe tayari kupoteza mwisho wa siku ili mafanikio yapatikane, na hicho ndicho ambacho mfadhili wa klabu ya Young Africans anaonekana kuwa tayari kukifanya kuhusu mradi wa ujenzi mpya wa uwanja wa Young Africans.